Mtazamaji, hapa tuko na Iddi Moshi almaarufu Mnyamwezi, moja kati ya wachezaji ma legend ambaye amewahi pia kutumika ndani ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, lakini hivi sasa ni moja kati ya viongozi wa Galacticos na hawa ndio waandaaji wa tamasha hili lililofanyika katika uwanja wa TFF Kigamboni. Anko, heshima yako.
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, hongereni kwa tamasha lililofana.
Haya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sababu nafikiri ni season ya 5 tunafanya tamasha hili, lakini pia tunashukuru limefana, limefanikiwa na tumemaliza salama.
Haya, sasa tunataka mabingwa.
Ndio.
Nahodha
Bwana, unamwona mfungaji bora? Tumuite kwanza hapa.
Sawa sawa.
Uhuru. Njoo, njoo, njoo na kiatu.
fanikisha hilo.
Njoo na kiatu. Namalizia hilo, njoo kwanza. Hapa hapa tu. Bwana, tamasha la tano hili tumeona unavyozungumzia tamasha limefana na ni moja kati ya tuzo bora kama hizi ambazo tunazishuhudia.
Ni kweli kwa sababu nafikiri mashindano yaliyopita tulikuwa vitu kama hivi tulikuwa hatuviweki, lakini sasa hivi kutokana na kuhamasisha na watu ili wajitolee zaidi, tumeamua kuweka vitu kama hivi zawadi, na nashukuru kwa msimu huu tumeweka zawadi hii imekwenda kwa Uhuru Selemani.
Bwana, mmechukua zawadi lakini Galacticos wamewabwaga.
Si wale mkongwe mkongwe. Kama unajua unajua.
Alikuwa na mipango kweli.
Simuona kipa wao alishamwambia wewe chelewesha muda tuende kwenye penalti. Hawa watakimbia kimbia lakini mwisho wa siku mkubwa mkubwa.
Umemsikia Uhuru?
Hayo ni maneno yake tu ya kukosa ubingwa.
Lakini unaonaje tamasha na kiongozi wa tamasha yuko hapa?
Kweli mimi bwana binafsi nimefurahi sana kwa sababu inaleta tunatukutanisha. Unajua kwenye mpira sometimes tukitoka kwenye ligi humu kama uchezi tena unapotea, haukutani na watu wengine, wengine wanakuwa huko, wengine huko. Kwa hiyo kwenye mashindano kama haya inafanya tunakutana. Leo mimi nimemwona nani mchezaji mkongwe hapa, nimemwona muita nani alikuwa fullback wa kushoto George Masatu.
Lakini pia tunawashukuru
Nilikuwa namsikia toka mtoto lakini leo nimemuona, nimecheza naye. Nimejisikia furaha sana. Yeah, nimeenda kumshika na mkono. Yeah, kwa hiyo ni jambo la heri.
Hongera sana kwa ufungaji.
Nashukuru sana.
Ili turudi kwako kiongozi. Msimu huu umemalizika. Tutarajie nini sasa kwa msimu unaofuata?
Kila kipindi cha tamasha letu tunaongeza kitu ambacho kilikosekana msimu uliopita. Kwa hiyo na imani Mungu akijalia, pale majaliwa mashindano mengine, yani msimu mwingine wa bonanza hili tutaongeza kitu kingine ambacho safari hii hakijapatikana.
Asante sana watu wa mipango, mmeonyesha utu wa kukaa na sisi mpaka mwisho wa mashindano haya. Hili ni jambo moja kubwa sana katika kutufanikishia shughuli yetu.
Kwa hiyo tunaomba tu wale wachezaji wa zamani, wadau, yani kama kuna mapungufu fulani wajaribu kutuongezea ili tuzidi kuongeza vitu ambavyo vinatakiwa zaidi, kwa sababu pia hii ilikuwa ni kwa ajili ya kumwenzi baba wa taifa pia, na tukaongeza kuhamasisha katika watu kujiandikisha katika daftari la upiga kura.
Haya, DJ, tena na mambo yako.
Kwa hiyo nafikiri ni swala zuri tu.
Kila laheri na tunatarajia kuona makubwa zaidi.
Asante sana.